Lakini zaidi ya yote kumbuka ya kwamba utakatifu, utauwa sio njia ya kupata faida. Ukiwa umeokoka kweli kweli na ukapendwa na Mungu, tambua ya kwamba kupata pesa nyingi wewe basi ni bahati na hautazipata. Ukipendwa na Mungu ni sawa na mkosi. Kupewa mali na Mungu ukawa unalingalinga nazo, una mapesa mengi, ndio unalukaluka nazo barabarani, wewe bado hujapendwa na Mungu. Kupendwa na Mungu hakutakuacha ukiwa na mali nyingi, bali ukipendwa na Mungu utatumia vyote ulivyo navyo kwa ajili ya wengine. Tambua ya kwamba wewe kweli umependwa na Mungu. Utatoa hata uhai wako, utatoa hata mali zako zote, ukapukutika, ukabaki maskini, kwa sababu tu Mungu anakupenda. Ndio maana hata akina Paulo, akina Yesu tunaona hawakujengaga hata nyumba mpaka wanakufa. Kisoma Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale ile sura ya mwisho, aliishia kwenye nyumba ya kupanga mpaka anakufa, lakini alikuwa anapiga kazi, anapata chakula na mavazi. Mwisho hizo pesa anazozipata sio kwa ajili ya kujitambishia kwamba mwenye pesa ndio mwenye akili. Hamna. Pesa alizozipata ni kwa ajili ya Injili, kuwasaidia waliokuwa wanaonewa, ni kwa ajili yake kupata chakula, mavazi. Mwisho kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 5 anasema ya kwamba na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Mstari wa 6, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila aina ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na wakijichoma kwa maumivu mengi.